Wakati ukiyatafakari hayo, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewakamata watu 63 na bunduki 6 wanaotuhumiwa kujihusisha na matukio ya ujambazi wa kutumia silaha katika operesheni iliyoendeshwa na jeshi hilo katika kipindi cha mwezi Aprili mwaka huu jijini Dar es Salaam.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro amesema baada ya kuhojiwa watuhumiwa hao wamekiri kufanya uhalifu wa kutumia silaha katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Nne pia mwezi wa 4 2016 majira ya saa 6:45 na huko Mikocheni kwa Warioba, pia alikamatwa bwana mmoja anafahamika kwa jina la Mamboleo William. Mamboleo William miaka 41, kusemekana anafanya biashara ya kuuza risasi, kwa hiyo alimkamata na risasi 15 za bastola. Kwa hiyo kimsingi kwenye swala zima la ujambazi na silaha kwa wiki moja tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini toe wito wananchi, raia wema waendelee kutupa taarifa. Hao wanaofanya huu ujambazi na usumbufu hapa mjini ni wachache, sisi ni wengi. Lakini kama siku hiyo nilivyosema, wewe ukiwa na silaha polisi kukukamata hawezi kukukamata kwa kucheza na wewe. Ukamataji wa silaha una aina yake ya ukamataji. Kwa hiyo nishasema kwamba ni biashara ambayo ukishajiingiza kwenye biashara huwa mwisho wake sio mzuri sana.
Aidha, kamanda huyo wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam amesema jeshi hilo pia limekamata kundi la watu wanaoendesha utapeli wa aina mbalimbali na kuahidi kuendeleza operesheni hiyo katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ili wakazi wake waishi kwa amani na utulivu.